Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila.
Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kumcha Allah kama ninavyofanya hivyo katika kuihusia nafsi yangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza, ametuhimiza sana suala la takwa, kwa sababu ndiyo njia pekee ya mafanikio yetu duniani na akhera. Duniani tunapita, na mapito ya duniani ni kama shamba la kuvuna yale ambayo yatatufaa baada ya kuondoka duniani. Tukishaondoka hapa, kuna moja kati ya matokeo mawili, kufaulu au kufeli. Watakaofaulu kwenye matumizi ya wakati wa duniani ndio Allah atawatunza kwenye maisha ya milele peponi, na watakaoondoka duniani wamefeli, Allah atawaadhibu kwenye maisha ya shari ya milele motoni. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka aljannatu nurithu man ibadina man kana taqiya, hiyo pepo tutawarithisha katika waja wetu ambao wameondoka duniani na sifa ya uchamungu. Kwa hiyo bila ya uchamungu hakuna mtu atafanikiwa kwenye maisha ya milele ya akhera. Kwa hiyo ni suala muhimu, tunahimizana kila mara kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika wakati wetu huu wa leo tunakumbushana jambo moja muhimu sana, jambo la uwajibikaji kwenye masala ya dhamana zetu, ziwe za kifamilia au za kijamii. Tupo duniani kwa ajili ya ibada, na ibada ni neno la Kiarabu lenye maana pana inayojumuisha maneno na vitendo na nia ambayo mtu huwa anavyo kwenye maisha ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia usimamizi kwenye majukumu yetu ya kawaida ya kimaisha. Ukiitwa mume, umepewa dhamana ya kumsimamia mkeo, kama Allah alivyosema, arrijalu qawwamuna ala nisa, tumeumbwa wawili wawili, wanaume na wanawake. Suala la usimamizi Allah ameliweka kwa wanaume, kwamba wanaume ndio wawasimamie wanawake. Kwa hiyo mwanamke kuanzia anapozaliwa anakuwa chini ya usimamizi wa baba yake. Kama kaondoka kwa baba yake, atakuwa yuko chini ya usimamizi wa walii wake anayemlea. Kaolewa, baada ya kupata ukubwa, anakuwa chini ya usimamizi wa mume wake. Kaachika au mume kafa, atakaporudi kwenye jamii yake atakuwa chini ya usimamizi wa walii wake. Mwanamke ni mtu wa kusimamiwa. Kwa hiyo nafasi ya kwanza katika suala la uwajibikaji iko kwenye ngazi ya familia. Tunakuja suala la pili la malezi ya watoto. Mume akioa mke, wawili hawa ndiyo njia ya kuzalishwa watu wengine. Kwa hiyo ukiwa unaitwa baba, wewe ndo mwenye dhamana ya makuzi na malezi ya watoto wako.
Wawe wa kiume wawe wa kike, wanahitaji kulelewa, kuadilishwa. Na ukiwa wewe umepewa dhamana, ukitoka kwenye hiyo ngazi ya familia, umepewa dhamana ya kusimamia jukumu lolote la kijamii, wewe bado utakuwa ni masul, answerable kwenye dhamana uliopewa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika suala la maisha ya kawaida ya duniani, nyinyi waumini nyote ni wachunga, kila mmoja wenu ni mchunga. Yani kuna eneo yeye atakuwa ana masuhulia, kuna dhamana anaisimamia inamuhusu. Kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu siku ya Kiyama atakuja kuwa ni mwenye kuwajibika kuhusu alichokichunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fal imamu ra'in, kiongozi mkuu wa jamii pana anakuwa ni mchunga. Hata rais anakuwa ni imamu, mfalme anakuwa ni imamu. Kwa maana hiyo Mtume amenamaanisha mtu mwenye jukumu la uongozi mahala popote panapo uongozi wake. Fal imamu ra'in, imamun amun, yule kiongozi wa jumla jamala anayewaongoza watu. Ra'in, huyo ni mchunga. Famas'ulun an ra'iyatihi, siku ya Kiyama atakuja kuulizwa kuhusiana na raia wake, watu aliowaongoza. Warajulu ra'in, na mtu mmoja mmoja pia ni mchunga mwanamme. Wa mas'ulun an baitihi, an ahli baitihi, atakwenda kuulizwa kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Wewe uwe si kiongozi wa umma, lakini kwako ni kiongozi, una jukumu la kumwangalia kila uliyemmiliki, mke wako, watoto wako. Siku ya Kiyama utakuja kuulizwa kuhusu dhamana hii ya nyumbani. Hawa uliwaendeshaje? Uliwaongozaje? Mwanamke anaweza akasema, mimi nimeolewa, jukumu la maisha yangu liko kwa mume wangu. Mtume akasema hapana, hata mwanamke naye ana maeneo yake ya dhamana inayomuhusu. Walmar'atu ra'iya, hata mwanamke naye ni mchunga. Famas'ulatun an baiti zawjiha, siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa na yeye masulia yake. Kwenye nyumba ya mumewe kulikuwa kuna mambo yanamhusu yeye, ndo mtendaji mkuu. Atakwenda kuulizwa mwanamke kuhusu alivyoyaendesha na kuyasimamia mambo ya ndani ya nyumba ya mumewe. Kuna majukumu ya mume mbali, lakini mengine yanakuwa ni ya mke nyumbani. Lakini Mtume akaenda mbali zaidi akasema, wal khadimu ra'in, hata mtumwa naye. Mtumwa ni mtu ambaye humilikiwa, hununuliwa kama anavyonunuliwa ng'ombe mnadani. Hayuko huru, maamuzi yake yako kwa bwana wake anayemtegemea. Lakini kama ni binadamu mwenye akili timamu, kahubiriwa imani akaikubali au akaikataa, hata na huyu mtumwa kwenye dhamana yake naye ni mchunga. Wal khadimu ra'in, hata mtumwa naye atakuwa ni mchunga. Wa mas'ulun an mali sayyidihi, atakuwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu mali ya bwana wake, kwa sababu watumwa walikuwa wanatumika kama ni nyenzo ya kuchuma, kumiliki na kutunza mali. Inawezekana mtumwa huyu kakabidhiwa shamba, kulinda mazao ya shambani, kupalilia, kufanyaje, au kakabidhiwa kundi la mifugo, ahakikishe wanyama wamekula, wameshiba, na anawarejesha mahala pa kupumzika salama, wasiibiwe. Kwa hiyo dhamana aliyopewa kwake yeye pia itakuwa ni masulia, na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa. Fakullukum ra'in, ieleweke kwamba kila mmoja wenu ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja katika mtu atakwenda kuulizwa kuhusu alichokichunga hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, Nimetangulia kusoma aya, Allah amesema kutuhusia sote kama waumini. Kasema sote sisi binadamu tumemilikiwa na Bwana mmoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma wenu nyinyi waumini ni umma mmoja. Nyinyi mko kama ndugu, kama familia moja. Wa ana rabbukum fa'buduni au fattakuni, na mimi Mola wenu ndiyo mlezi wenu, fateni taratibu zangu. Tukiishi katika maisha ya kiimani kama Waislamu, tunatakiwa tuwe kama familia moja, kama ndugu, kama ilivyosemwa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum, waumini wote duniani ni kama ndugu. Kwa hiyo ule undugu wenu urekebisheni, utengenezeni uwe vizuri baina yenu. Na kama tunaishi kama ndugu chini ya familia moja ya imani, tutakuwa tuna mratibu na msimamizi mmoja. Allah ndiye Mola wetu mlezi. Tunapaswa kama waumini tuishi maisha ya kiimani kama anavyotaka Mola wetu mlezi, ndiye aliyeturatibia mwenendo wa maisha. Tukienda tofauti na ridhaa ya Allah, ndo tunakuwa tumekosa ile takwa Allah, na tukafanya mambo kienyeji kwa mujibu wa mazoea au akili zetu za kuzaliwa, tunayoyafanya yatakuwa hayakidhi vigezo vya kuwa ibada, na Allah peke yake ndiye anayeabudiwa na ndiye aliyetutengea siku ya malipo. Atakwenda kulipa siku ya Kiyama kwa kile kitu ambacho tulikifanya kwa ajili yake, kwa ajili ya kutaka radhi yake. Kwa hiyo lazima kama waumini tufanye mambo yetu tunayoyafanya kwenye dunia yawe katika vigezo vya ibada, iwe tumeabudu. Wakati wetu itakuwa haukupotea bure, kwa sababu lengo la kuletwa kwetu duniani ni ibada, kama Allah alivyosema katika aya 51 suratu Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuumba majini na watu ila kwa lengo moja tu, viumbe wangu hawa nimewaumba waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin, mie sitaki kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki wanitafutie chakula wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye ndo anayegawa hizo riziki kwa viumbe wake na ana nguvu zisizoshindika. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuumbwa binadamu na majini ni kumwabudu Muumba. Na ibada ni neno la Kiarabu, maana yake ni utumishi. Tunayoyafanya kama hayakukidhi vigezo vya kuwa utumishi, Allah hachukui dhamana ya kwenda kutulipa. Lazima tuwe tuna uwerevu wa kutokupoteza dakika zetu bure. Kila tunalolifanya lazima lifanyike kwa misingi ya kiimani ili liwe ni ibada na Allah alidhaminie malipo. Na pia Mtume ametufundisha kwa kusema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote wanayoyafanya watu hapa duniani siku ya Kiyama yatakwenda kulipwa kwa mujibu wa nia za watendaji. Innamal a'malu, hakika matendo wanayofanya watu duniani, binniyati, yatazingatiwa kwa nia za watendaji, pale walipotenda walikusudia nini. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu anapofanya jambo huwa anayo nia, kanuia, nafanya hivi ninakusudia hichi, nafanya hichi kwa lengo hili. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yoyote ambaye hijra yake anakusudia kupata radhi ya Allah na kumtii mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi lengo lake litakuwa ni hilo alilolikusudia. Allah akitambua kakusudiwa yeye, analichukua hilo jambo na anadhamini malipo. Na kama limefanywa kwa utaratibu alioufundisha Mtume, Allah atalitambua na atalidhaminia malipo. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote anayefanya jambo lake makusudio yake ni kupata maslahi ya dunia, yusibuha, Allah atamfanikisha kupata hayo maslahi aliyoyataka, lakini anakosa thawabu za akhira na anakosa radhi ya Allah. Umefanya jambo lako ukakusudia ulichokikusudia, Allah anaweza kukusaidia kufikia hicho ulichokikusudia. Kama ni pesa akakupa pesa, kama ni ridhaa ya watu, watu wakakuridhia. Lakini kama hukulifanya kwa msingi wa ibada, mbele ya Allah halitochukuliwa kuwa ni ibada. Atajua hili halikufanywa kwa ajili yangu, kwa hiyo yeye hachukui dhamana ya kulilipa, ila lile ulilokusudia Allah atakusaidia ufikie kufanikiwa ulichokusudia. Au imraatin, au mtu ana jambo lake kakusudia kumpata mwanamke, yusibuha yankihuha, atampata huyo mwanamke na atamuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, lengo la mtu anapofanya mambo yake basi huwa linampeleka kule alikolenga mwenyewe. Kwa mfano, amri za Allah ziko nyingi, na kutekeleza amri ya Allah kwenye aliloagiza au kuacha jambo kwenye alilokataza ni ibada. Hili sifanye kwa sababu ni dhambi, ninamuogopa Mola wangu. We utakuwa umeabudu kama nia yako ni hiyo. Lakini kuna jengine umeamrishwa ukasema hili nitalifanya kwa sababu ni agizo la Mola wangu, utakuwa umeabudu kwa sababu umetii agizo. Isipokuwa yote mawili unaweza ukayafanya. Nalifanya hili kwa sababu nataka umaarufu, hili nikilifanya litanipaisha, nitavuma. Lengo lako uvume, upae. Basi kama lengo ni hilo, Allah atakusaidia, utapata, utavuma, utapaa, watu watakuelewa. Lakini kama hukukusudia kufanya hilo kwa ajili ya radhi ya Allah, huwezi kupata thawabu, huambiwi kuwa umeabudu. Mfano, kuna amali nyingi tulizofaradhishiwa, mojawapo ndogo ni infaq, kama Allah alivyosema, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaidikum ila tahluka. Mola wenu kakupeni neema ya mali, pesa, tumieni neema hii kwenye kutaka radhi ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah. Ukifanya hivyo matumizi ya mali kwa kufuata maagizo ya dini, itakuwa umefanya ibada. Sasa suala hili hili la infaq, anfiqu ni amri, toeni. Tunaweza tukawa tuko watu watatu tumetoa, kitendo ndo kile kile, tumetoa. Wewe umetoa mali na yule katoa mali na mimi nimetoa mali. Mmoja wetu katika sisi watatu kanuia nawaitu sadaqatan lillahi au unfiquha fi sabilillah, mali yangu hii ninaitoa kwa kukidhi haja ya dini ya Allah, nataka radhi ya Allah. Allah atakapoelewa hili jambo limefanywa kwa ajili yake, analisajili ni ibada na anamlipa mfanyaji thawabu za akhera. Mwingine katoa mali yake akasema, hii mimi nataka kumlainisha ninayempa, ili nikimpa 10,000 yangu hii nataka nimtume kazi atakayonizalishia zaidi ya 500,000. Kwa hiyo anatoa pesa zake kwa kununua cheap labor. Umemlainisha kwa kumpa shilingi 10,000, umemsaidia. Na pengine kesho kesho kutwa ukampa 10,000, mwenyewe unaipigia mahesabu, hii siitoi bure, hii huyu bwana analo la kunifanyia, nitamtuma kazi yangu itakayonitilia maelfu ya pesa bure bila ya kumlipa, kwa sababu atalipa shukurani kwa shilingi 20,000 uliompa. Umetoa na wewe ulipompa, lakini hukukusudia sadaka, hukukusudia kwa ajili ya Allah, umekusudia ulichompa ni ndoana. Kwa ndoana hii utamvua yeye mwenyewe mzima. Amali yako umetenda ile ile ya kutoa, lakini ulikuwa una lengo la kumnunua huyu mtu apate kukutumikia kwa faida zaidi ya kile ulichompa. Kama una nia hiyo, Allah atakusaidia, itafikia wakati utamtuma kweli, Sema huyo jamaa alinifaa siku fulani kwa shida niliyokuwa nayo, wacha na mie nimtumikie. Ukamtuma kwa kufanya jambo ambalo kwa kweli litakuwa na faida kubwa bila ya kumlipa chochote. Na mwingine katoa vile vile, lakini katoa kwa lengo la kutaka anachokitaka cha dunia. Siku hizi bwana, tuko kwenye kampeni kwa mfano, kwa hiyo akapita humu akatoa elfu tano tano na mvao wa kanga, ananunua kura. Lengo lake anatatengeneza kura zake, sikutaka thawabu ya Mungu. Na huyu naye atalipwa kwa lile lengo lake. Allah anaweza akamsaidia akafikia lengo lake akapata wapiga kura. Kwa hiyo kitendo kimoja wamefanya watu tofauti cha infaq, wametumia mali zao, lakini walipokuwa wanatumia, kila mmoja alikuwa ana nia yake na atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Sasa tunatakiwa tuwe makini kwenye hili swala. Dini ina maelekezo, imeturatibia mambo yanahitaji kufuatwa katika uendeaji wa mambo yetu. Tutakapokuwa tunafanya kwa kufuata taratibu za dini, sharti zake, nguzo zake, mambo yetu yote yatakuwa ni ibada na tutapata thawabu za akhera. Lakini tutakapokuwa hatujui taratibu hizo, tukafanya mambo yetu kwa nia mbalimbali, tunakuwa Allah anatulipa kwa mujibu wa nia zetu. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, Allah ametunukulia baadhi ya maneno walioyasema waja wake wema waliotangulia, ili kwetu sisi iwe ni mfano na iwe ni mafunzo ya nini tunapaswa kukifanya. Nimenukuu aya hapa kutoka kwenye Suratu Luqman. Allah anatusimulia maneno mazuri yaliyosemwa na mja wake ambayo wamehitilafiana wanawachuoni, wengine wakasema alikuwa ni nabiyum minal anbiyai, wengine wakasema hakuwa nabii Luqmani, ila alikuwa ni mja mwema aliyekuwa anaishi kwa misingi ya tauhid, kampokesha Mola wake na kafanya vizuri katika malezi ya watoto wake. Jukumu lake la usimamizi kwenye familia alilitendea haki. Aya niliyoisoma ni wasia, huyu bwana anamuhusia mwanawe, na Allah ameunukuu wasia huo, umo kwenye kitabu chetu cha mwongozo, tujifunze jinsi gani katika ardhi hii Allah alikuwa na waja wake werevu wanaoelewa malengo yao na hatima yao ya mambo yanayokuja baadaye. Huyu ni mtu kama sisi, kaishi kwa wakati wake kama ambavyo sisi tunaishi, lakini kiwango cha ufahamu wake na taa kinaelezewa ndani ya maneno machache ya aya hizi za Qur'ani. Wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqmani aliposema kumwambia mwanawe. Kumbe hivi ndo watu wanavyotakiwa wawe wanaamiliana na watoto wao. Hivi ndo inavyotakiwa watu wawe wanawalea watoto wao. Wewe ni mtoto ulizaliwa na wazazi wako wawili, kama walikulea vizuri au hawakukulea vizuri, lakini ukishafikia utu uzima, wewe unakuwa ni mukallaf, unakalifishwa kutenda majukumu yako ya kiibada, na hayo ndio yatakuwa msingi wa maisha yako ya baadaye, baada ya kuondoka duniani. Kama ulilelewa vizuri, fabiha wa ni'ma, umepata walezi wazuri wakakuadilisha kwenye dini, wakakuunganisha na Mola wako mlezi, wakakufundisha majukumu yako ya kiibada, ni jambo la kheri. Kama hukupata mlezi mwenye maarifa hayo, mwenyewe ukishakuwa mtu mzima unalazimika ujitume kutafuta tofauti kati ya kweli na uongo, haki na batil, ujijue we ni nani na uko hapa kwa ajili gani na unakabiliwa na nini. Kama hukupata malezi ya dini kwa wazee, ukishakuwa mtu mzima uyatafute mwenyewe. Ala kuli hali, ujue duniani ni mahala pa mpito, lakini mpito huu ndiyo mtaji ambao kwa kutumia mpito huu utakufanya baada ya kuondoka hapa ukakae maisha gani. Lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo huyu ni mtu aliyejitambua, kakirimiwa kupata watoto, na hii ndiyo aina ya malezi aliyokuwa analea watoto wake. Kwa hiyo Luqmani kakaa na mwanawe wa kiume akampa usia, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billahi, katika maisha yako usije ukafanya kosa la kumshirikisha Allah. Kumshirikisha Allah ni kuchukua ile heshima ambayo anastahiki kupewa Allah ukaipeleka mahala pengine pasipostahiki. Mfano mkubwa ni kile ambacho mtume wetu sallallahu alaihi wasallama na mitume wenziwe kabla ya hapo walichokuja kupambana nacho. Binadamu wa kawaida kafikia akili yake timamu, mtu mzima anaamini kwamba sanamu ndo Mungu wake, na mwingine anasema wazee wangu nimewakuta wanaabudu sanamu hili ndo Mungu wetu wa kabila yetu. Kwa hiyo zile heshima anazostahiki kupewa Mungu muumba, watu wanakwenda kuzipeleka kwa sanamu. Kwa hiyo hili sanamu wamelishirikisha na Allah, wamelifanya hili lina ushirika na Allah. Haki alizostahiki kupewa Allah linaenda kupewa sanamu. Kwa hiyo huyu bwana anayejielewa kwamba mimi ni kiumbe na niko hapa kwa ajili ya kutahiniwa, naweza nikaharibu kila kitu nikifeli mitihani yangu ya hapa duniani, kajua majukumu yake mpaka kwenye ulezi. Ukikirimiwa mtoto, mtoto anakuja duniani hana akili, hana elimu, hana mali, hana chochote katika maarifa ya kumsaidia kujikimu kimaisha. Mtoto huyu anakuja binadamu kakamilika umbile, lakini wewe ndo unatakiwa mzazi umformat, kama vile unavyonunua kompyuta au simu kutoka kiwandani. Ni simu, komponenti zote zimekamilika, lakini haiwezi kufanya kazi ya simu mpaka iwe programmed. Au kompyuta, umeinunua kompyuta mpya kiwandani, haiwezi kuwa kompyuta mpaka papatikane wataalamu programmers waiprogramu ile kompyuta. Tunataka kompyuta hii itumike kwa matumizi gani? Ndio inasetiwa, ikifanya kazi inafanya kazi kwa mujibu wa program zilizomo ndani yake. Kwa hiyo na wewe ukikirimiwa mtoto anakuja binadamu kamili duniani, wewe mlezi, kazi yako sasa binadamu huyu umuandae, akifikia umri wake wa taklifu, keshakuwa mtu mzima wa kupata dhambi na thawabu, umuandae awe anajielewa, hili linafaa, hili halifai, hili jema, hili ovu. Ukikosea hapo unadhima mbele ya Allah, na mtihani huu kwako utakuwa umefeli, utaenda kukuweka pabaya mbele ya safari. Kwa hiyo huyu kajielewa, ndo maana anamuhusia mwanawe, mwanangu, katika dunia hii ishi utakavyoishi, usije ukafanya kosa la kumshirikisha Mungu.
Inna shirka la dhulmun adhimun, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Katika dhulma kubwa wanazodhulumu watu ni kudhulumu haki ya Mola Muumba, ukaichukua ukaipeleka mahala sipo. Utalihitaji sanamu kuwa ndo Mungu? Utahitaji panga kuwa ni Mungu? Utakwenda kuombaje mambo ya masala yanayomuhusu Mola Muumba ukamuombe asiyeumba chochote? Ni kosa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kujifunza kitu kupitia maneno haya kwamba sisi tupo duniani kwa malengo, na tutakapoenda nje ya malengo tutakuwa tunatumia umri wetu vibaya. Tutaishi sana, tuyafanye mengi, lakini mengi tutakayokuwa tunayafanya yakikosa utaratibu mbele ya Allah tunakokwenda hayatozingatiwa kuwa ni amali njema zitakazostahili kulipwa thawabu. Itakuwa tumeishi sana miaka 50, 60, 70, wengine mpaka 100 anafika, lakini kaishi miaka 100, kaondoka duniani kaenda kwa Mola wake, hakuna mambo yoyote ya maana yenye thamani aliyoyafanya. Kumbe ikakosea mahala padogo, na pengine hakupata walezi wazuri wa kumlea wakamuandaa ajielewe yeye ni nani na nini anapaswa kufanya kwenye maisha haya ya mpito. Nimalizie hotuba yangu, siwezi kusema sana kwenye hotuba hii. Hotuba yangu nimalizie kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila kiumbe binadamu anayezaliwa anazaliwa kwenye fitra. Allah anamuumba binadamu kamili tumboni kwa mamake, komponenti zote kawekewa, ana uwezo wa kusikia, kuona, kuhisi, kunusa, kuonja. Akaletwa binadamu kimaumbile kakamilika. Lakini kuna mambo ya ziada binadamu huyu mpaka awe binadamu, haya yanategemewa aje yapandikizwe hapa duniani. Na watu wa kwanza wa kumfanyia hivyo ni wale wazazi au walezi wanaomlea. Kullu mauludin, kila mtoto anayezaliwa, yuladu ala fitra, anazaliwa kwenye umbo alilolitayarisha Allah kwamba huyu ni binadamu kamili, awe mwanamme au mwanamke. Fa abawahu, sasa hapa baada ya kuzaliwa, wazazi wa huyu mtoto aliyezaliwa, yuhawidanihi, watamfanya mtoto wao awe mwenye itikadi ya Uyahudi. Yuhawidanihi yafalanihi huda au hudiyun, watamfanya mtoto wao awe anakuwa makuzi ndani ya mila ya Uyahudi. Yani mwenyewe umezaa mtoto lakini anakuwa kwenye mila ya Uyahudi hivi, tabia zake, dasturi zake, matamanio yake, malengo yake Yahudi. Wapi kapata Uyahudi? Baba yake na mama yake ndo wamemlea na wakamuandaa awe hivyo. We utakuwa si Yahudi na huna lengo la kuwa we Yahudi, lakini mwenyewe utamchukua mtoto wako umlee kwa mila ambayo umeipenda ya watu ambao sio fani yako, si kufu yako. Au utamtoa akiwa katika umri wake mdogo, useme ninampeleka akalelewe kwenye kituo cha kulelea watoto, kwenye shule ya chekechea yenye kufunza watoto mila ya Kiyahudi. Wewe utakuwa unavutiwa, mwanao akirudi anaongea Kiingereza vizuri tu, skuli ile inasomesha vizuri, lakini wanaomsomesha pale wanamuandaa wanavyotaka wao, sivyo ulivyotakiwa wewe umuandae. Kwa hiyo anakuwa vile vile makuzi yale yale ambayo walezi uliowakabidhi watamlea, atakuwa Yahudi kwa mila yake akiwa mkubwa. Au yunasiranihi, au wazazi wake mtoto aliyezaliwa ndio watakaomfanya mtoto wao awe na mila ya Kinasara, Kikristo. Utawakabidhi St. Thomas School wamsomeshe mtoto wako, na watamsomesha, watamfinyanga akuwe kwenye makuzi yale ambayo wao wanataka. We wala hujali, umekirimiwa mtoto halafu ukenda ukamtupa, atalelewa, atakuwa, Atakuja kuwa na mila ya waliomuandaa, waliomlea, ambao umebariki mwenyewe au mumebariki wenyewe wazazi wa huyo mtoto. Au yumajisanihi, au wazazi wawili waliopewa mtoto watamfanya mtoto wao akuwe katika mila ya kimajusi. Yani majusi ni pagani, halina dini yoyote ya kitabu na lipo lipo tu duniani. Kwa hiyo wewe mwenyewe unamfanya mtoto wako hana habari na dini, haelewi Mungu, hajui dhambi wala thawabu. Mradi wewe mtoto wako akuwe awe ana manufaa kwako kwa mujibu wa dunia yako. Kama tantijul bahimatu bahimatan jamaa, kama mnavyoona mnyama akizaa huzaa mnyama aliyelandana na yeye mama yake. Ng'ombe akizaa anazaa ng'ombe, na ng'ombe humlea mtoto wake king'ombe vile vile, akawa kama mama yake alivyo. Simba naye akizaa mtoto anazaa simba, akamlea na kumwandaa kwa makuzi yale yale, akiwa mkubwa anakuwa simba kama mama yake, anawinda, anafanyaje. Akiwa jike akifikia umri atataka dume azae watoto, na akiwa dume atatafuta jike apate watoto. Hal tuhisuna minha min jadaa, kwenye masala ya kimaumbile, nyinyi hapa duniani mmeshawahi kuhisi tenge? Yani imetokezea siku moja mbwa kapandana na mbwa wakazaa sungura, watoto wa sungura? Haiwezekani. Mbwa akizaa anazaa mbwa, paka akizaa anazaa paka, ng'ombe akizaa anazaa ng'ombe. Maana yake na mtu akizaa huwa anazaa mtu, ndivyo alivyoandaliwa. Lakini huyu mtu huyu kwa kujitia hamnazo mwenyewe hukataa kumfomati mwanawe awe mtu kama alivyokuwa yeye au walivyokuwa watu wengine. Ndio maana wanawachuoni wakatuambia tashabahu bilkirami, kama mnataka mafanikio jifananisheni na watu waliotukuka, watu watukufu. Wewe unahusudu mwanao awe star, nasema ndo kioo cha jamii. Allah anahusudu mwanao awe mcha Mungu. Kwa hiyo hebu tafuta watu wenye rekodi za ucha Mungu, useme nataka mwanangu awe kama hivi, umuadilishe vile, akuwe vile kwa malengo yale. Tashabahu bilkirami, jifananisheni na watu wema watukufu. Lianna tashabbuha bilkirami falahun, kwa sababu mtu kujifananisha na watu watukufu ndiyo mafanikio. Kwa hiyo lengo, kama unajua duniani ninaondoka, nataka nikiondoka duniani nifikie mahala pema, tafuta waliofanikiwa kuwa wamefikia pema, wamesifiwa aje kwenye Qur'ani, wameyafanya aje mpaka wakawa wema, na weye na watoto wako mupite njia hiyo. Tukizembea hapa tutakuwa tunazalisha watu waliokuwa hawako kwenye mila ya Uislamu, hawana machungu na Uislamu, hawatoutendea haki Uislamu, watakwenda kwenye yale malengo tuliyokusudia wenyewe. Kama unataka upate mtoto asome, awe na kazi nzuri, awe ni mtaalamu, awe na maisha mazuri, malengo yakawa ya dunia, Allah atakufanikisha ufikie malengo yako ya dunia. Lakini baada ya kumaliza maisha haya hakuna chengine cha kheri utakachovuna. Ukijielewa kwamba hapa ninapita na ninakokwenda kunahitaji matayarisho, ni wakati huu huu wa maisha ya dunia unatakiwa utumike kufanya matayarisho ya akhera. Tuwe na umakini wa kujua lililo ndilo na silo, na kwenye dhamana zetu tuhakikishe tunasimamia wale waliotulazimu kuwasimamia waende katika malengo. Hapa ndipo tutakapokuwa tumeishi maisha ya ibada, na tutatarajia kwa kufanya hivyo tuwe ni miongoni mwa waliofaulu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.